Mimi anakuwa na kimwashowasho, anakuwa kashachia ana sasa hivi. Mziki hamna, afu anakuwa mziki ana. Kiwashowasho tu ndo kinamsumbua, lakini mziki ana. Mimi nakwambia.
Kutoa madude.
Back to back, umemkamata Kiba, umemkamata nani, umemkamata Jux, unaweza ukafanya hivyo bongo back to back, lakini kwamba kimataifa process sikilizwa, japo upande wa pili walifikiri wataizima, wakaja na kijimbo chao wao kama wao wenyewe, sijui wajiita wao kama wao, sijui kinaitwaje kile kijimbo, wameshindwa. Mwisho wa siku nyimbo yao ina trendi, inashindwa hata na shughuli ya Alikiba ya birthday ina trendi kushinda nyimbo.
Harmonize bado anaendelea kutisha sana, akishirikishwa korabo nyingi nyingi, na nyimbo zake baadhi zikitoka ndani ya mwaka huu. Tulitegemea surprise yoyote kutoa ngoma yoyote mpya, huenda kwa sababu kamheshimu Marioo kwa albamu yake au ile ngoma ya Jamaica. Korabo zimekuwa nyingi, ndio maana anashindwa kujibalance kuendeleza ngoma yake kama yenyewe kuendelea mbele. Tupo na Coris Mnyama, Coris Konde Gang yupo hapa bwana, kuja kumchambua huyu Harmonize mwaka huu ana mtego gani? Mbona kuna vitu anavyofanya tunashindwa kuvielewa. Bwana Coris, mambo vipi?
Da, fresh mzee.
Poa kabisa.
Da, nipo poa na mshukuru Mungu.
Polo.
Vibe linamwagika, vibe limekuwa kubwa mpaka linamwagika. Zaidi ya lile penzi linanoga au linomwagika kama maji ya bomba. Vibe yangu imekuwa kubwa sana.
Bwana tumeona mwaka ulivyofunguliwa kuna gomba linaitwa Way.
Yeah.
Umeona?
Awe.
Waliweka picha fulani hivi wakiwa kama waliiga ya Messi na Ronaldo wakiwa wanacheza chess, mchezo ambao watu wenye pesa. Na mwaka huu wamemaliza katika album pia ya Marioo bwana. Mzigo fulani hivi yani kama wanakuambia wangu, yani mna mtego gani mwaka huu? Mna siri gani Marioo na Harmonize mpaka kufanya hivi na tujaona wewe kutoa album mwaka huu?
Da, tuseme da, Mwenyezi Mungu amekuwa mkubwa sana kupitia upande wa Marioo, upande wa Amo pia, kwa sababu kama tulivyoanza mwaka tulianza vizuri pia, nikikukumbusha kwenye Away ikaja Disconnect, na this time imekuja Wangu, penzi linanoga kushinda hata soda, umeona? Na penzi linamwagika kushinda hata maji ya bomba. Kwamba Marioo amekuwa na muono mzuri pia kupitia hili naweza nikasema, kwa sababu amekuwa anamwangalia sana Amo kitu anachofanya, the way anavyoflow katika game yake, katika system ya kiwanda kizima cha mziki. Basi hivyo amekuwa anafuata mwenendo wake Harmonize Marioo. Kwa hiyo ndio maana Marioo amekuwa anatisha sana kwa this time kupitia kumwangalia sana Harmonize. Umeona collab yao imetisha, na ile ndio ina trending katika albamu yote. Katika albamu ya Marioo ngoma ile imekuwa kubwa kushinda kupita maelezo.
Kamata namba 1.
Inakamata namba 1, japo upande wa pili kwa kusikilizwa, japo upande wa pili walifikiri wataizima, wakaja na kijimbo chao wao kama wao wenyewe, sijui wajiita wao kama wao, sijui kinaitwaje kile kijimbo, wameshindwa.
Sikiliza.
Mwisho wa siku nyimbo yao ina trendi, inashindwa hata na shughuli ya Alikiba ya birthday ina trendi kushinda nyimbo, umeona? Kwa hiyo this time nimpe sana hongera Marioo kwa sababu ameona sehemu sahihi, akimfuata Harmonize atafika mbali, na kuhakikishia hii atavuka hata kimataifa, atavuka bongo, atakuwa wa kimataifa akimng'ang'ania Harmonize.
Sikia kauli za nyuma kwamba Diamond alishaye kusema vijana wanaweza, lakini tatizo waoga kuingia katika international. Tumeona goma la Messi likipigwa na Nigeria, na msanii kutoka Nigeria. Unafikiri sasa hivi ndo kafungua milango yake mipana? Maana tumesikia alifungua mara ya kwanza, lakini kipindi hichi cha katikati halipotea hivi fulani. Harmonize milango imefunguka sasa hivi au acha uoga?
Hii imekuwa hii sio kwamba tumeacha uoga au milango imefunguka sasa hivi. Hii imekuwa mwendelezo, kwa sababu unavyoona collab ya kimataifa, collab ya kimataifa hizi zikawa kama loko back to back back to back. Umemkamata Kiba, umemkamata nani, umemkamata Jux, unaweza ukafanya hivyo bongo back to back, lakini kwamba kimataifa process. Ndio maana umeona kule mwanzo Tulikuja na magoma kibao, magoma ya kimataifa, tukajipa muda. Sasa hivi imekuja Nigeria na Jamaica, bonge la ngoma linaitwa Messi, afu Harmonize kaua vibaya. Badala hii kuna kionjo kidogo cha video yake ameposti na katika Instagram yake akiwaambia kuna video ataachia suni tu, kwamba kama mtu anajiweza kushindanisha na video yake aachie, atokee kifua mbele.
Yupo bwana
Yupo nani haonekani?
Zuchu.
Zuchu kaachia nini? Yaani kijimbo cha Zuchu usifananishe kabisa, usifananishe kabisa. Yaani kwamba utatutukana ukifananisha mziki huu na Zuchu utatutukana. Labda Zuchu hata Iba yenyewe huko, Zuchu ashindane na Iba huko.
Ndio wale wale. Ndio wale wale.
Kwa sababu wale wale, na ukiangalia na anamaliza mwaka, nafunga mwaka. Nafunga mwaka imekuwa trending kushinda wale wale. Yeah.
Wale wale bwana,
Nenda YouTube ukaangalie trending kwa, afu utakuja utaniambia.
yao imebuma.
Plan yao imebuma kwa sababu afu ili nataka nimwambie hata dai kwamba asishindane na watu wanaofanya. Unajua ukiwa unashindana na mtu anaofanya unaumbuka this time, kwa sababu mwenzako anafanya mziki mzuri ashindane. Kwa hiyo wewe unavyoleta ushindani unakuwa una panic, jaziba inakuwa juu. Ushaona kasikia Marioo kaachia albamu yake inakuwa tendi, kamchukua Zuchu anamwambia waache ngoma wale wale. Kwa nini asingekuja yeye? Kwa sababu anaona brand yake ishaisha, nguvu hana. Angekuwa na ngoma yule kali ashaachia, kwa sababu ninavyomjua mimi huyo anakuwa na kimwashowasho, anakuwa kashaachia, hana sasa hivi. Kwa hiyo atamwambia hata Mbosso angekuwa na ngoma angamwambia achia hiyo, Van nani yule nani Lava Lava achia hiyo, ili mradi watendi ngoma, watendi wao tu wanahisi kama hiki kiwanda cha kwao, kumbe hiki kiwanda cha Tanzania wote wenye vipaji vizuri. Ndio maana this time watu wanafanya mziki mzuri, afu watoto wamekasirika, anapata aibu kwa hili. Yeah.
Kwa hiyo anataka kuniambia kwamba mziki anasingizia kwamba business business, lakini mziki hamna.
Mziki hamna, afu anakuwa mziki hana, kiwashowasho tu ndo kinamsumbua, lakini mziki hana. Mimi nakwambia.
Anakuja kutoa madude yule.
Angekuwa nayo kashatoa.
Mbona foa ile?
Angekuwa nayo kashatoa. Fuasi this time alibahatisha, last time unasema mpaka nasema this time, last time alibahatisha 4. Kwa hiyo angekuwa na mziki kama wa 4 kashakuja kwenye kiwanda kashauachia, lakini anaenda kuachia Kigoma kidogo, wale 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 wale. This time haipati nafasi mzee, haipati.
Hivi anakwambia sasa hivi ni time ya Zuchu na Mbosso. Si mbona watu sana ngoma.
Ndo hivyo, kwa sababu wale ndo wanaibeba WCB, lakini sio kwa mziki huu hawezi ukashindana, hawezi akashindana kabisa katika industry ya kiwanda cha Bongo Flava.
Kubariki.
Watu washakasirika kwa sababu huwezi ukafananisha mziki wa Mbosso na mziki wa Harmonize, difference. Huwezi ukafananisha mziki wa Zuchu na mziki wa Harmonize. Hata katika Marioo hao watu hawaingii. Ushaona? Labda at least huko Iba yenyewe naye kawa moto sasa hivi. Iba kawa moto, ashikiki. Ushaona? Nani sijui atamweza, na watu wanafunga mwaka huu, funga mwaka na wale wale, da, inapata shida.
Sijua sasa atalipua kama kawaida yake.
Mwacha alipue na sisi tunalipua. Sisi tunalipua volcano afu tumalize mwaka vizuri huu. Tukutane Januari. Nani anakuwa ana trending kubwa YouTube, nani kaingiza maokoto mengi, tukutane. Yeah.
Bwana, kulikuwa kuna show hii leo tarehe 30. Tarehe 30.
Weekend nadhani
Ni weekend. Sinpo bwana alishuka pale Taifa. Aliambiwa bwana anakataa ma legend wote. Afu kataja jina moja tu. Harmonize. Unafikiri kwa nini amemtaja Harmonize katika mafanikio licha ya Diamond kukutana na watu wakubwa zaidi kuliko Harmonize?
ana appreciate kwa sababu Harmonize amekuwa na talent kubwa, uwezo wake, ubishi wake katika game, yani the way anavyoifanya game yake, kwa sababu hadi wa Jamaika wenyewe wamemfuata kwa sababu kama Mjamaika amemfuata afanye naye ngoma. Na ukiangalia Sean Paul kwamba kwao chimbuko lake Jamaika, japo anakaa Marekani. Kwa hiyo this time amesema mimi mtu ambaye namjua na appreciate katika kiwanda cha Bongo Harmonize, na amesema nikipata muda chochote kinachotokea kwamba mkono utafanyika katika Sean Paul na Harmonize. Kwa hiyo tutegemee kwenye hili, kwa sababu brother yupo mjini hapa anafanya mambo yake, akimaliza tukadondoka Konde Gang.
Maana Kiingereza cha kitoto.
Nani?
Harmonize?
Kiingereza cha Harmonize cha kitoto mzee.
Mtoto ndo maana kila mmoja anaimba.
Kila mmoja anaimba ile katika ujanja wa kuteka wabongo, kwa sababu wabongo wengi Kiingereza chao lazima uende nacho hichi, lakini ukienda nacho cha Marekani mzee, Harmonize hafai, hafai, hafai. Yeah.
Fai hata kidogo.
Hafai hata kidogo, hafai, sio mtu mzuri. Akiwa anamwaga yai la Kimarekani afu aimbie katika industry ya kibongo, atatesa watu. Ndio maana anaimba ile Kiingereza soft kabisa, ili kila mtu hadi wakina sisi tukipate kung'amua kidogo. Ndio maana anapiga Kiingereza soft. Lakini akipiga slang ya Marekani, hata wewe ndugu mtangazaji utapapasia tu. Ndio hivyo.
Lazima agusie.
Lazima agusie ili Waswahili Wazalamu kidogo huko asiwache mbali, ya, kwa sababu
Kwa zile ni tekniki au ana ajui?
zile technique za ujanja wa bongo wa industry ya kibongo, ya.
Mimi nikiangalia kama mungunye hivi.
Hamna mung'unyi, mung'unyi. Mimi nataka siku nimdondoshe hapa afu umterview afu wewe upige slang naye apige slang tuone. Ya, au nimpigie.
Ataniweza kweli?
Au nimpigie.
Pigie
Nitampigia soni tu. Usije ukakimbia mzee.
Nitaanzaje kukimbia?
Mimi nitampigia, haina noma. Hiyo imeisha, nitampigia, tuangalie lengine.
Yuko bwana Coris Mnyama huyo. Tulikuwa tunapiga naye mastori kuhusu Harmonize ujio wake. Kwa tutarejee ngoma mpya baada ya kuposti vile au ya kushirikishwa, maana amefanya korabo nyingi sana huko mwaka.
Sasa hivi tutegemee ile ngoma itapostiwa video, itapostiwa soon tu video kali, na zeni kutoka hapo tupo boost na Shompo, hatumwachi. Lazima ifanye mkono mmoja wa kwenda, si unamjuaga Harmonize afanye makosa. Kwa hiyo tutegemee makubwa hii, tunamaliza mwaka vizuri. Alafu kila nakwambiaga si kaida yetu kuanza mwaka vizuri kumaliza mwaka vizuri. Almost inajirudia karibia huu mwaka wa tatu. Alafu Januari tunaanza mwaka vizuri pia. Tunaachia ngoma ya Shompo na Harmonize. Yeah.
Wewe mshua kata baba, twende tunaendelea tena kwenye mada nyingine.